السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na masiku haya matukufu, masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Na tulifikiria kuanzia mwaka jana tukaweka hii mihadhara kwa sababu ni siku ambazo watu wengi wako ndani ya swaumu, tukaona masiku haya 10 au hizi siku 8 tuwe tukizihuisha na mazungumzo hapa misikitini, hali ya kuwa tumetia nia ya itikafu, tukusanye kati ya thawabu za kuketi itikafu msikitini na thawabu za kufunga na thawabu za kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala itakuwa ndiyo mwisho wa mihadhara yetu ya hii Dhulhijja, na maudhui ambayo tumepangiwa na tumeona tuyazungumze ni kuzungumza alwahabiyatu hum khawarijul asri, mawahabi ndiyo khawarij wa zama hizi. Kwa nini tukafikiria tuzungumze haya maneno? Je, twazungumza lengo letu ni kushambulia au twazungumza lengo letu ni kuwafahamisha watu wanaowaona kuwa hawa ni Waislamu sana, watu wawajue ya kwamba hawa watu asili yao wametoka wapi? Na tutakaoyazungumza, ndugu zangu, hakuna hata kimoja ambacho tumekuja nacho sisi.
Yote tutakayoyazungumza katika mada yetu ya leo ni mambo yamezungumzwa na ulama. Fujo linaloshuhudiwa leo katika ulimwengu wa Kiislamu na migongano, mivutano, utesi, watu kukatana tunakokushuhudia leo, chimbuko lake, asli yake ni Khawarij. Tutakapozungumza Khawarij ni kina nani, tutakapokuja kuzungumza sifa za Khawarij, ndipo utaweza kufanya irtibat, kufungamanisha ya kuwa hawa Khawarij waliokuweko zama zile mpaka leo sifa zao ziko na kina nani. Sisi hatuzungumzi Khawarij kama watu, twazungumza Khawarij kama fikra, fikra ambayo walipoondoka kina Dhul Khuwaisira na walipoondoka wale walioondoka, fikra ile haikufa. Kuna watu waliitabani ile fikra na wakaifanyia kazi, wakaihuisha, na mpaka leo fikra ile yaendelea kuhuishwa. Ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo tutalizungumza, man humul khawarij lughatan wa istilahan. Khawarij, kina kilima cha khawarij kilugha na kiistilahi yamaanisha nini? Kisha tutazungumza nashatul khawarij, hawa khawarij hawa mwanzo wao wametokea wapi? Baada ya kuwajua ni kina nani, kisha hawa khawarij wametokea wapi, asili yao nini? Tutakuja kuzungumza baadhi ya hadithi za Mtume zinazozungumza khawarij. Na kwa bahati, ndugu zangu, hadithi za Mtume zinazowazungumza khawarij ni karibu 20, na nyingi katika hizo ni mutawatira. Tukimaliza kuzungumzia baadhi ya hadithi za Mtume zinazowazungumzia khawarij, tutakuja kuzungumza hizo sifa za khawarij. Hawa khawarij sifa zao ni zipi? Baada ya kumalizika yote, tutakuja ndugu zangu tufanye irtibati zile sifa. Kila sifa tukiitaja tutafanya irtibati na yanayoendelea katika ulimwengu wetu wa leo. Mwisho kabisa, wanaposema watu kwamba mawahabi ni khawarij, ni maneno yetu ama ni ulama? Tutawataja baadhi ya ulamai ambao katika vitabu vyao wanazuoni wakubwa wakubwa walioko hai na waliokufa, waliosema ya kwamba jamani, hawa mungawaona wamevaa makanzu na kofia wakaketi misikitini wakazungumza, hawa ndio khawarij wa zama hizi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, khawarij lughatan wa istilahan. Khawarij ni jamu taksir, mufradi yake ni kharijun. Neno kharijiyun ni ismun mushtaqun min alkhuruj, maana yake khawarij ni wengi, mmoja huwezi kumuita kharijun, ingawaje asli ya kilima cha lugha ni kharij, lakini mmoja utamuita kharijiyun, utamfanyia yeye ya nisba. Hii ndiyo taarifi fupi ya wanazuoni wa lugha wanaoizungumza katika vitabu vingi, na hata ukiangalia katika Al-Milal wan Nihal taarifi fupi ni hiyo. Atakwambia al-khawarij lughatan jam'u kharij, na atakwambia wa kharijiyun ismun mushtaqun min al-khuruj. Amma katika istilahi, khawarij ni kina nani?
Kuna istilahi mbili. Istilahi ya kwanza, Khawarij ni wale waliotoka katika khilafa ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib baada ya kutokea masala ya at-tahkim kama tutakavyoyazungumza. Kuna pote la watu takriban 12,000 likajitenga na Sayyidina Ali. Hili pote likaitwa Khawarij. Hii ni istilahi ya kwanza wanayoitaja ulama. Istilahi ya pili wanayoitaja ulama kuhusu kilma cha Khawarij, wanasema ni kullu man kharaja ala al-imam al-haqi, ni kila aliyotoka katika taa ya kiongozi wa haki, kiongozi ambaye ittafaqat alayhi aljamaa, watu wote wamekubaliana kuwa kiongozi wetu ni huyu, kisha mtu au kundi fulani likatoka chini ya taa ya kiongozi, chini ya taa ya imam, chini ya taa ya khalifa. Watu wale watakaotoka chini ya taa ya kiongozi wanaitwa ni Khawarij. Sasa mtu huyu awe ametoka wakati wa Saidina Ali au kundi hilo liwe limetoka wakati wa Saidina Ali au limetoka katika zama nyingine, hawa huitwa Khawarij. Kwa hivyo hapa istilahi ngapi? Mbili. Istilahi ya kwanza, Khawarij ni wale waliotoka kwa Saidina Ali katika khilafa yake katika masala ya at-tahkim. Taarifi hii ukiizungumza, taarifi hii ni taarifi ambayo yazungumzia awalu dhuhur, yani mwanzo wa kudhihiri kwao. Ama ukiizungumzia taarifi ya pili ya kwamba Khawarij ni kikundi chochote kilichokhalifu taa ya kiongozi yoyote wa Kiislamu ambaye watu wamekubaliana juu ya uongozi wake, kikundi hicho huitwa Khawarij. Itakuwa hii taarifi umeizungumza kwa kuzingatia kuwa Khawarij ni firqatun mustaqillatun biaraiha, ni kwamba Khawarij ni kikundi kimepwekeka na rai zake. Sasa ndugu zangu, Khawarij au fikra za kikhawarij wakati wa Saidina Ali ndipo zilipodhihiri, lakini hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya watu walikuwa nazo fikra hizi. Hadithi zimekuja nyingi kama tulivyotangulia kuzungumza, lakini miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi maarufu ya Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira ni bwana mmoja ambaye alimwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akasimama akatamathal ya kuwa yeye ni mfuasi kamili wa bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii riwaya ninayoizungumza ni riwaya moja, lakini riwaya ziko tofauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja, kipindi hicho Mtume amemtuma Saidina Ali Yemen ende akatawali. Saidina Ali kule Yemen akamletea Mtume dhahabu ambayo haijasafishwa, akamtumania Mtume ile dhahabu. Mtume alipoletewa alikuwa yuko maeneo yaitwa Jiarana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhahabu hii akaigawanya kwa watu maalumu. Takriban katika hadithi amekuja watu wanne. Mtume akawagawanyia hawa watu, amewagawanyia kwa sababu ya ta'lifu alqulub, amewagawanyia kuwavuta. Ni watu wamesilimu juzi juzi, Mtume akawagawanyia kuwavuta, kuwaleta katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwamaliza kugawanya, akaja huyu Dhul Khuwaisira. Tumesema Dhul Khuwaisira nani? Ni sahaba, si kafiri. Nataka tuelewane vizuri.
Dhul Khuwaisira si kafiri, tumesema nani? Ni sahaba, alikuja akapiga shahada mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhul Khuwaisira alipokuja akamwambia Mtume, lugha aliyomwita nayo, alikamwambia ya Muhammad, sio ya Rasulullah, ya Muhammad i'dil, ewe Muhammad fanya uadilifu, fa innaka lam ta'dil, kwa sababu wewe hukufanya uadilifu. Mmoja katika masahaba amwambia nani? Yaani nataka kwanza usawirishe ile lugha ya ukosefu wa adabu, ile lugha ya nini? Ya ukosefu wa adabu na heshima. Amekuja kwa Mtume, hata kama ana malalamishi, kuna njia ya kuyatoa yale malalamishi yake, lakini nataka kwanza usawirishe ile lugha ya ukosefu wa adabu na heshima. Akifika amwambia Mtume, ya Muhammad i'dil fa innaka lam ta'dil, Muhammad fanya uadilifu kwa sababu wewe hukufanya nini? Uadilifu. Hadithi yasema faghadiba an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakasirika. Kisha Mtume akamwambia wailaka awalastu ahaqqa ahli al-ardhi an yattaqiya Allah. Mtume akamwambia wailaka, maangamivu ni yako, mimi si mtu haki zaidi katika ardhi kufanya uadilifu. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia faman yahdil idha lam a'dil ana, ikiwa muadilifu mimi sitakuwa muadilifu, sasa nani mwingine atakuwa muadilifu ikiwa mimi sitakuwa muadilifu? Baada ya kuzungumza ufidhuli, yule bwana huyo akaondoka iwenda zake. Hadithi yasema falamma walla, alipokengeuka yuaenda, Sayyiduna Khalid ibn al-Walid alikuwa pale kando ya Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ala adribu unuqahu, simkati shingo huyu mtu amekuja, hata badala ya kusema ya Rasulullah amesema ya Muhammad, simkate shingo huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyiduna Khalid, la, usimkate shingo, la'allahu an yakuna yusalli, la'allahu an yakuna ni Muislamu, kwa hivyo si ndio, si kafiri, huenda akawa huu jamaa yuwaswali. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Khalid akamwambia Mtume akamwambia, wa kam min musallin yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, ni wangapi watu wanaoswali lakini ayasemayo mdomoni ulimini ni tofauti na yaliyoko moyoni, ni wangapi? Bado Sayyidina Khalid atafuta kipengele cha kwenda kumshughulikia huyu bwana huyu. Amwambia Mtume, ni watu wangapi ambao waswali na ilhali wanaoyasema ulimini si yale yaliyoko wapi, yaliyoko moyoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Khalid, inni lam umar an unaqiba an qulubi nnas, mimi sikuamrishwa nichunguze nyoyo za watu, wala ashuka butunahum, wala mimi sikuamrishwa niwapasue matumbo yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi yasema thumma nadhara ilayhi wa huwa muqaffin, kisha Mtume akamwangalia yule bwana yule amempa Mtume kishogo, yuwatembea yuenda zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi, innahu yakhruju min dhidhi hadha, hakika ya amri na shani, watatoka katika kizazi cha huyu au katika baada ya huyu, qaumun, watatoka watu yatluna kitaba Allahi, wanaisoma Qur'ani ratban, hali ya kuwa ni mbichi. Manake waisoma Qur'ani vizuri, mahadhi mazuri, sauti nzuri. Mtume asema la yujawizu hanajirahum, hiyo Qur'ani watakayoisoma haitopita hii mitulinga yao. Qur'ani yani iko hapa tu, la yujawizu hanajirahum. Mtume asema yamrukuna min ad-dini, watakuwa wakishopoka wakitoka katika dini, Kama yamruku sahmu min arramiyati, kama vile uta ule unavyotoka katika ule upinde wake. Mtume akasema, la in adraktuhum, wallahi, nikiwapata hawa watu, la aktulannahum katla Thamud, nitawaua kama kuwaua kina Thamud. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekomea hapa, na tumesema ina riwaya tofauti. Kuna hii ibara Mtume aliposema yakhruju min dhidhi hadha. Baadhi ya ulamai wamesema dhidhi si kizazi, wamesema dhidhi ni al-atba', wafuasi wa man kana ala shakilatihi, na watu ambao watakuwa mwendo wao tabia yao ni tabia ya ukosefu wa adabu na tabia ya kuzungumza watakavyo, wakijiamini kwamba wao ndio Waislamu sana. Kwa hivyo ile mbegu ya Khawarij, ndugu zangu, mbegu ya Khawarij tutasema ilitoa kidole kidogo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kidogo, na Mtume mbegu ile akaizungumza ya kwamba ni mbegu ambayo itakuwa baadaye itakuja kudhihiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki kimya. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq akatawali miaka yake miwili na miezi ya kuhesabu kimya. Fikra iko, lakini watu waogopa nini? Waogopa kuidhihirisha. Sayyiduna Uthmani akatawali, ile miaka 6 ya kwanza fikra ikajificha. Kisha ilipofika ile miaka 6 ya mwisho, ile fikra ikaanza kutimbuza pole pole, fikra yatembea pole pole, fikra ile ikaenda mpaka ikawa ndiyo sababu ya maktali Uthman, ndiyo sababu ya kuuliwa Sayyidina Uthman. Lakini pamoja na kuuliwa Sayyidina Uthman, bado fikra ilikuwa imekonda, yani bado haijapata mizizi wala haijatia afia ile fikra. Akatawali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali takriban ukiangalia khilafa yake ni miaka 4 miaka 5. Sayyidina Ali hakutawali miaka mingi, na ndiye khalifa ambaye alipambana na misukosuko mingi katika khilafa yake. Katika khilafa ya Sayyidina Ali ndio hii fikra sasa ilimea, ikapata miguu, ikawa yatembea, ikatembea mpaka ikafika kwetu huku na mpaka ikaenea dunia nzima. Kwa ufupi ndugu zangu, kihistoria twasoma sisi kuwa Sayyidina Ali alipotawali kushika khilafa, alitawali katika dhurufu ngumu. Wale waliomuua Sayyidina Uthman ambao ni thuwar, wengine wametoka Misri, wengine wametoka Kufa, wengine wametoka Basra. Watu wale walikusanyika ndio walioshiriki kumuua Sayyidina Uthman. Kisha hawa hawa thuwari hawa ndio waliosimama kidete kumbei Sayyidina Ali. Sayyidina Ali aliposhika khilafa, kwa hikma yake akaangalia ile hali ilivyo, wale waliomuua Sayyidina Uthman usawa ni kuuliwa, ndio kisasi hicho. Lakini kwa dhurufi namna zilivyokuwa, walikuwa hawawezi kuulika, na lau Sayyidina Ali atatoa fatwa ya kwamba wauliwe, basi mambo yangelichafuka zaidi. Sayyidina Ali alikuwa akipigania watu waondoke Madina, kwanza warudi katika miji yao. Watu wa Basra warudi wapi? Basra. Watu wa Kufa warudi wapi? Kufa. Waliotoka Misri warudi wapi? Misri. Kisha mpango wa Sayyidina Ali, wale watu wa Misri atawashughulikia kule kule Misri, lakini atawashughulikia wakiwa wako wao kama wao. Atawashughulikia watu wa Basra wakiwa wako Basra, wako kama wao. Na hii ni fikra, kwa hakika ni fikra ya uongozi, kwa sababu ukiangalia hawa watu Ni mamia ya watu. Watu hawa wankuja wankubei, na hawa watu walikotoka wana watu wao. Lau utasema watakaowachukulia kisasi, wameungana kwa pamoja, ni vita vipya hivi. Kwa hivyo Saidina Ali huu ulikuwa ndio msimamo wake. Lakini kwa upande mwingine, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Mtume, ameshikana na Talha ibn Ubaidillah, na huko ameshikana na Az-Zubair ibn al-Awwam, ambapo Talha ibn Ubaidillah na Az-Zubair ibn al-Awwam ni katika waliosimama mstari wa mbele kumbei Saidina Ali, lakini baada ya kumbei wakatoka wakaenda Makka. Mama Aisha kipindi hicho alikuwa amekwenda hija, hajarudi, yakitokea maktal Uthman. Walipokwenda kule wakakutana, ikawa ajenda yao Mama Aisha, Talha na Az-Zubair, masahaba wakubwa bwana Mtume Muhammad, ikawa ajenda yao ni Saidina Ali, hatua ya kwanza ni awaue waliomuua Saidina Uthman. Walikuwa wakimwambia akhrij ilaina qatalata Uthman, watoe kwanza waliomuua Uthman. Saidina Ali akiwaambia nitawatoa, lakini taratibuni, mambo hayapelekwi hivi kisiasa. Hali zikaendelea, sitaki kuzungumza tafasili ya mambo mengi, lakini mwisho kukatokea vita vya Siffin. Hapana, mwisho kukatokea waqatul Jamal, mwisho kukatokea vita vya Al-Jamal. Katika vita vya Al-Jamal, kwa bahati mbaya, Talha ibn Ubaidillah akauliwa, hakuuliwa na watu wa Saidina Ali. Az-Zubair ibn al-Awwam akauliwa, hawakuuliwa na watu wa Saidina Ali. Hawa ni watu walipoona mambo yamechafuka, waliamua waondoke wende zao. Kwa hivyo kuna baadhi ya ghaugha, baadhi ya watu ambao ni wakora ndio waliovamia wakenda wakawaua, mpaka yule aliyemuua Az-Zubair ibn al-Awwam ambaye alikuwa akijinasibisha ya kuwa yeye ni katika watu wa Saidina Ali, alipomuua kaja mbele ya Saidina Ali akawa yuwazungumza kwa furaha, amwambia nimemkuta Zubairi nikamuua. Saidina Ali amwangalia yuwazungumza kwa furaha, akamwambia fa inni sami'tu Rasulallah, mimi ni Saidina Ali amwambia huyu bwana, amwambia mimi nilimsikia Mtume akisema bashir qatil ibn Safiyata bin nar, mbashiria atakayemuua Az-Zubair ibn al-Awwam, mbashiria ataingia motoni. Yani ni kama yamwambia umekuja wazungumza kwa furaha wakati Mtume ametoa bishara wewe ni mtu wa motoni. Mama Aisha akarejeshwa Madina muazzaza mukarrama. Kuna tafasili ya mambo mengi. Baada ya kumalizika hii inayoitwa Waq'atul Jamal, Muawiya kule Sham amekataa kumbei Saidina Ali, na yeye kauli yake kubwa amwambia Saidina Ali, akhrij ilayya qatalata Uthman, nitolee waliomuua Uthman, fa inni waliyuhu, mimi ni wali wake, ana ibnu ammihi. Kwa hivyo walete kwanza ni waue waliomuua Uthman, baada ya kuwaua ndio mimi nikubei. Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu hajakataa kwamba wastahiki kuuliwa, lakini siasa yake ilikuwa ni kuepusha kwanza michafuko, zile munawashati, mazungumzo, mpaka kukasimama vita vya Siffin. Upande huu ni jeshi la Saidina Ali na upande huu ni jeshi la Muawiya, na wote ni maswahaba. Na hapa ndugu zangu, napenda nifanye mulahadha kitu kimoja. Vita vyote ambavyo Saidina Ali alilazimika kupigana navyo, vita vyote Saidina Ali alikuwa katika haki na wale wengine walikuwa katika batil. Hili ni jambo kitarikhi tulizungumza kwa namna hiyo. Wale kina mama Aisha na kina Az-Zubair na kina Talha waliosema kupigana Saidina Ali katika Waqatul Jamal, Saidina Ali alikuwa na haki, wale wengine walikuwa hawana haki. Vita vya Saidina Ali na Muawiya Siffin, Saidina Ali alikuwa na haki kwa ijma'i ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Lakini wama jara baina as-sihabi naskutu anhu wa ajra al-ijtihadi, mjihifadhi, wa ajra al-ijtihadi nuthbitu. Vita vya Siffin Ni katika vita vilivyokuwa moto sana. Nataka tuelewane ndugu zangu, waliokuwa katika jeshi la Ali, Saidina Ali, baadhi yao ni wale waliomuua nani? Saidina Uthman. Kwa hivyo wale wapigana wajua ya kwamba vita hivi lau sisi twashindwa, Muawiya atatutoa mmoja mmoja atuue, kwa sababu ni watu walikuwa wakijulikana. Kwa hivyo vita vilikuwa vikali mpaka kukaelekea jeshi la Muawiya lashindwa. Na wakati huo Saidina Ali haishi tena Madina. Saidina Ali baadaye mwenyewe aliguria Iraq. Ikawa jeshi la Muawiya laelekea kushindwa. Katika jeshi la Muawiya alikuweko Amr ibn al-As, dahia min duhati al-Arab. Dahia jagina, Kiswahili tulichosomeshwa nacho jagina, maana yake mtu hodari. Amr ibn al-As alipoona ya kwamba twalemewa, akamwambia Muawiya ibn Abi Sufyan, fikra ya kutusalimisha ni moja. Ni fikra gani? Tuinueni misahafu, tuinueni misahafu juu, kisha tumwambie Ali na watu wake, bainana wa bainakum kitabullah, tumwambie kati yetu sisi na nyinyi kuna kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Yani tuambie kwamba kuanzia sasa twataka tuhukumiwe kupitia kwa Al-Qur'anul Karim. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipoona watu wameinua misahafu, Sayyidina Ali akaelewa kwamba hii ni mbinu hii. Sayyidina Ali akajua hii ni mbinu, akamwambia watu wake, jamani, hii ni mbinu, hawa mabwana washaona tawashinda, sisi tumalizane nao. Jeshi la Sayyidina Ali likagawanyika. Kuna wale waliosema, na katika hao waliosema ni wale waliomuua Sayyidina Uthman. Kuna wale waliosema la, hatuwezi kupigana na watu ambao wameinua miswahafu wasema tuhukumiwe na kitabu cha Mwenyezi Mungu, lazima vita visimame, tutoe nafasi Qur'ani ihukumu. Sayyidina Ali kila akisema jamani, tumalizeni, tuko wa akhiru da'wana, wale usema la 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 la, mpaka Sayyidina Ali akashindwa nguvu, akakubali sawa, vita vikasimamishwa. Sasa tufanye nini? Wale wakamwambia Sayyidina Ali, kuanzia sasa twataka tuhukumiwe na hii Qur'an. Sayyidina Ali akamwambia mimi pia sawa, sote tutakubaliana tuhukumiwe kwa nini? Kupitia kwa Qur'an. Tufanye namna gani? Toa mtu mmoja kwako na huku sisi tutoe mtu mmoja. Watu hawa wakutane mahali, washauriane wao, waone ni jambo gani ambalo kwamba lina maslahi kwa Waislamu. Watu wakakubaliana sawa. Sayyidina Ali akaketi na watu wake, haya tumchague nani? Sayyidina Ali akamwambia, mnayemchagua mimi nataka tumchague Al-Ashtaru An-Nakhai. Al-Ashtaru An-Nakhai ni mmoja katika wafuasi wa Sayyidina Ali sugu, ambaye akili yake iko moto, yuwaelewa. Yani wewe kama wapanga hivi, yeye ashakushika kitambo. Sayyidina Ali akamwambia, mimi namtaka huyu Al-Ashtaru An-Nakhai, huyu awe ndiye mtu wetu. Watu wa Sayyidina Ali wakasema hatumtaki, kwa sababu Al-Ashtaru An-Nakhai katika vita yeye yuko mbele. Mwamtaka nani? Twamtaka Abu Musa Al-Ash'ari. Abu Musa Al-Ash'ari ni sahaba, lakini Sayyidina Ali amjua Abu Musa Al-Ash'ari ni baridi, ni mtu mzima. Akawaambia wale kule lazima watamchagua Amr ibn al-As, mtu ambaye akili yake yawaka. Lazima na huku tumchague mtu ambaye akili yake iko haina speed governor, maana akili yake pia iko mbio mbio. Wale watu wake wakashikilia lazima awe Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Ali akamwambia sawa. Sasa wengi wamesema utafanya nini? Wakakutana, kukapangwa siku ambayo itakuwa ndiyo yaumu tahkim. Wakaketi wakafikiria. Amr ibn al-As akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia hii fitna yote iliyokuja ni kwa sababu ya huu mtu wangu, yani Muawiya, na mtu wako Ali. Sisi bana, njia ya maslahi ambayo tutaifanya hapa, Tuwatoe wote katika uongozi. Mimi nitawaambia watu kwamba kuanzia leo Muawiya si kiongozi tena, na wewe utawaambia watu kwamba Ali si kiongozi tena. Abu Musa akaona sio mbaya, ili watu wachague kiongozi mwingine ambaye watakubaliana. Amr ibn al-As akamwambia, lakini kwa sababu wewe ni mtu mzima na wewe umesilimu mbele, je, umeutumikia Uislamu siku nyingi, eh? Wakati wa kutangaza utatangulia wewe. Abu Musa al-Ash'ari akaona hii ni heshima nimepewa. Kumbe wewe tu mchanga macho maskini, lakini wa majara baina siabi naskutu, si ndio? Ila lazima wakati mwingine ikiwa manake hatuwezi kuwazungumza Khawarij bila ya kuzungumza haya. Kama tutaka tujue asili ya Khawarij kutoka wapi, ni mpaka tuzungumze kipindi ambacho watu wangojea hiyo. Manake tahkimi haikuwa ni siku hiyo, kwa hiyo kulitolewa muda kidogo, yani wapewe nafasi hawa watu wawili washauriane. Kipindi ambacho watu washauriana hawa wawili kwa Saidina Ali, kukatoka watu 12,000. Hawa watu 12,000 wakatoka na msimamo ya kwamba sisi hiyo tahkimi hatuikubali kamwe, hatuikubali kamwe, kwa sababu kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini Abu Musa al-Ash'ari na Amr ibn al-As wawe wao ndio mahakimu? La hukma illa lillah, hakuna jinsi ya hukmu ila hukmu ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Watu 12,000. Sayyidina Ali alipoyasikia haya maneno la hukma illa lillah, akatokwa na neno ambalo kwamba baadaye limekuwa ni mfano, akasema kalimatu haqqin urida biha batil. Ni kweli inil hukmu illa lillah, hichi kilma ni kweli, lakini mapendeleo yake ni batil. Na hii ni katika misemo maarufu ya Kiarabu, ni neno ambalo limesemwa baadaye neno lile fajara majra almathal, likapita mpitio mifano kwamba kalimatu haqqin urida biha batil. Katika tahkim ikatokea vile vile, Abu Musa akasimama akatangaza ya kwamba mimi nimemvua mtu wangu. Amr ibn al-As aliposimama akasema, si mmemsikia amesema amemvua mtu wake, basi mimi mtu wangu nimemthubutisha, wangu mimi sijamvua. Sasa ile fitna ikazidi kuongezeka. Wale watu 12,000 waliojitenga na Saidina Ali ndio wakazidi kupata imani ya kwamba waona, la hukma illa lillah, la hukma illa lillah, mwaona mahakimu hawa, la hukma illa lillah. Kwa ufupi ikawa ndiyo ni dia yaendelea, la hukma illa lillah, la hukma illa lillah. Kisha hawa mabwana na vitabu vya tarikhi vimetofautiana, wengine wanasema watu 12,000, wengine wanasema ni watu 6,000, ikhtilafu riwayat. Lakini hawa mabwana kisha wakajitenga mahali panapoitwa Harura. Kuna mahali paitwa Harura, wenyewe wakenda wakaketia hapo mahali. Na ndio maana ukisoma katika vitabu vya aqida na vitabu vya kitarikhi utaona Al-Haruriya, Al-Haruriya. Al-Haruriya ni hawa Khawarij ambao walijitenga wakaketi katika hapa mahali. Saidina Ali akawapelekea habari, akamwambia sisi na nyinyi hakuna vita wala hakuna matatizo ikiwa mmeamua mjitenge, lakini akamwambia mambo matatu: msifanye hili, hili, hili. Kwa ufupi, katika mambo aliyowaambia, mojawapo aliwaambia, mwida hamujatuanza na vita, mwida hamujaanza kuwadhuru watu, ni fikra zenu tu na misimamo yenu, na sisi hatakuwa na shughuli na nyinyi. Safari moja Sayyidina Abdullah ibn Abbas alimwambia Sayyidina Ali, niruhusu niende nikajadiliane nao. Mjadala mrefu mkiangalia katika vitabu mtaupata, lakini alikwenda akajadiliana nao Abdullah ibn Abbas, akafaulu watu 4,000 kuwaregesha. Yani alijadiliana nao mpaka akimaliza ule mjadala, wale walikuwa wana malalamishi matatu. Wakamwambia Ibn Abbas, sisi kwa Ali tumechukia mambo matatu. Wakamweleza.
Nani Ibn Abbas akawaambia, kila mmoja katika hayo mlioyachukia nitawajibu ima kwa kupitia Qur'ani au kwa kupitia sunna ya Mtume. Nikiwajibu mtakubali? Naam, tutakubali. Akawajibu moja baada ya nyingine. Baada ya kuwajibu watu 4,000 wale Alharuriya wakarudi nyuma wakajiunga na Saidina Ali. Hawa mabwana safari moja katika ile kuketi pale pale mahali pao, akapita mmoja katika masahaba ambaye ni Khabbab. Mmoja katika masahaba akapita aitwa Khabbab, na amepita na kijakazi chake, na vitabu vingine wasema aliyepita naye ilikuwa ni mkewe. Wakamshika, wakaanza kumuuliza maswali kulingana na ile itikadi wao, watakawajibu kulingana na ile itikadi yao. Wakamuuliza, msimamo wako kuhusu Abubakar na Umar vipi? Akawajibu kwamba ni viongozi waadilifu. Msimamo wako kuhusu Uthmani vipi? Msimamo wako kuhusu Ali ni vipi? Mwisho wakamwambia, sisi hatuuamini Uislamu wako. Wakamuua huyu sahaba. Kisha na yule kijakazi chake au kama ni mkewe wakampasua tumbo, na alikuwa ana mimba, wakampasua tumbo. Wamelifanya hili kwa sababu ametofautiana fikra, ametofautiana nini? Mawazo. Wao wakamhesabu kwamba huyu si Muislamu, akamuua. Saidina Ali alipopata hii habari akaona hawa sasa wamevuka mipaka, akawafungia jeshi, akenda akawapiga vita sehemu yaitwa An-Nahrawan. Saidina Ali aliwaua wote, ikiwa ni watu 2,000, ikiwa ni watu elfu ngapi, aliwaua wote. Katika vitabu vya tarikhi wanasema waliosalimika ili wakakimbia wasiuliwe ni watu 7, 8, 9, 10. Hao ndio waliobakia wakakimbia, lakini Saidina Ali wote aliwaua. Na baada ya kuwaua Saidina Ali, zile alama ambazo Mtume alizungumza kuhusu Khawarij wakawa waziangalia, wamuona mmoja baada ya mwingine, alama zao kunywa vipara, Ibn Abbas kuvaa nguo vigutu dhahiri. Ibn Abbas yasema, nilipofika siku ile kujadiliana nao, sikuwaona watu walioshika ibada, sikuwaona watu waliokuwa wakiswali kuwaliko wao. Asema hii mikono yao ni migumu kama vile miguu ya ngamia, na hivi vipaji vyao zile sijida mpaka zimedhihiri juu, imeketi ni kama kilima kwa watu kufanya ibada. Hawa waliokimbia hawa 9, 8, 7, 10, 11, hawa ndio waliofanya vituko baadaye. Saidina wao ndio waliomuua Saidina Ali kwa kisa kirefu, Kwa kisa kirefu. Yule Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi ni mmoja katika aliokuwa katika Nahrawan, ndiye aliyemuua Saidina Ali, na amemuua Saidina Ali mwenyewe kwa itikadi ya kuwa mimi natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Yani amemuua kafiri, amemuua mtu kwa kumuua, yani yeye yuwajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumuua nani? Kwa Saidina Ali. Na yeye ana kisa chake kirefu mpaka kumuua Saidina Ali. Ala kulli hal, na mashairi yaliyotungwa na Imran ibn Hittan ya kumsifu ya kwamba huyu amepiga pigo si kwa sababu nyingine, amepiga pigo kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi ndugu zangu, hii ndiyo nashatul khawarij. Tumeizungumza kidogo kwa urefu kwa sababu ndiyo ifahamike asli ya khawarij kukua na kumea pembe ni katika masala ya tahkim. Ama wakati wa Mtume ni Dhul Khuwaisira, ambazo kwamba kuna hadithi kama takriban 20 19 hivi ambazo tumesema nyingi katika hizo ni mutawatira, lakini kudhihiri kama kundi asili yake ni katika vita vya ni katika masala ya tahkim.
Sasa ndugu zangu, ilikuwa tuna hizo hadithi hapa takriban hadithi 17 tumezikusanya tuzizungumze, hata kama ni hadithi mbili tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza hawa watu, lakini kwa sababu ya wakati, ndugu zangu, nataka tutoke katika masala haya baada ya kuwajua. Nataka tufanye rabti, tufungamanishe kati ya mawahabi, na kama kuna mmoja hapa mawahabi utatusamehe, tuateni tuzungumze, kwa sababu mmetufika kooni. Tunyamaza mpaka tumefika mahali sasa lazima watu waseme tu, ndilo lilobakia hilo. Tufanye rabti, tufungamanishe vile vitendo walivyokuwa navyo Khawarij, mawahabi wanavyo? Naam, wanavyo. Katika mambo yanayoshtua na katika mambo yanayoshangaza ni kwamba yale mambo waliosifika nayo Khawarij, leo mambo yale mawahabi ndio ambao kwamba wameyatabani, pamoja na kwamba kuna baadhi ya mambo wameyaacha kama masala ya tahliqi, kunyoa vipara, lakini baadhi ya mambo kama namna tutakavyokuzungumza, ile aujuhu shabahi, ile njia ya kufanana utaiona kati ya Khawarij na mawahabi zimefanana. Kwa ufupi, ndugu zangu, tunaweza tukasema leo kikundi chochote cha kigaidi mnachokisikia ni Al-Shabaab, ni Boko Haram, sijui ni kina nani, ni hao kina ISIS, ni kina Daesh. Kila kikundi ukikiangalia mawahabi, kila kikundi cha kigaidi. Ibn Taymiyyah ambaye ni mwanachuoni anayeshikwa zaidi na upande wa mawahabi, katika jumla maneno yake alisema al-khawariju awwalu bid'atin dhaharat fi al-islam, Khawarij ndiyo bid'a ya kwanza iliyodhihiri katika Uislamu. Asema fakaffara ahluha almuslimina, wale Khawarij wakawakufurisha Waislamu, wastahallu dimaahum, wakahalalisha damu za Waislamu. Yani Khawarij walihalalisha damu kwamba Muislamu ni sawa auliwe, kwa sababu tu wao kwa kuwa hauamini yangu wewe ni kafiri, wakahalalisha wauliwe. Basi katika maajabu, ndugu zangu watukufu Waislamu, hili la ima uwe waniunga mimi, kama huniungi mimi wewe si mimi, walolishika mawahabi. Waliolishika hili ndugu zangu mawahabi ndio ambao itikadi yao ima unifuate mimi, kama hunifuati mimi wewe si katika mimi kabisa, manake wewe hatuungani mimi na wewe. Na ukisoma vitabu vinavyozungumzia chimbuko la Uwahabi, asli ya Uwahabi ilivyo, Uwahabi ulivyotokea katika upande wa Najdi min qibali al-mashriq, na Mtume alilitabiri hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaombea dua watu wa Yaman, akawaombea dua watu wa Sham, kisha watu wa Najdi na wao, watu wa Najdi, Najdi ni Saudia kwa ufupi, Najdi ni Saudia, si Bombolulu wala si wapi, msimu kafiri labda anazungumza mambo ya Bombolulu. Najdi kwa wale wanaoshughulikia zile sehemu za kitarikhi ni Saudia, hivi tunavyozungumza. Watu wa kutoka Najdi Saudia wakamwambia Mtume, wa fi najdina ya Rasulullah, kama ulivyoiombea dua Yemen, kama ulivyoiombea dua Sham, iombee dua ya Najdi. Mtume alikataa kuiombea dua. Mtume akasema hunaka yatluu qarnu shaitan, pembe ya shaitani itatokea huko. Hunaka zalazilu walfitan, fitna, mitetemeko itatokea huko. Yani watu fitna zote zitakazowasumbua katika dunia zitatokea huko Najdi, ambapo kwa hivi sasa ni Saudia. Kwa ukisoma asili ya chimbuko la Uwahabi, huyo Muhammad Abdul Wahabi yeye alikuwa yuwatamathal kwamba ni kiongozi wa dini. Muhammad Abdul Wahabi Yeye yuatamathal kuwa alikuwa ni kiongozi wa dini, kisha akashikana na Muhammad ibn Saud ambaye alikuwa ndiyo kiongozi wa Saudia kwa wakati ule. Kwa hiyo Muhammad Abdul Wahhab akapata nguvu ya utawala. Watu waliuliwa, watu waliuliwa kuzuru makaburi, watu ambao kwamba sio yafanya nini, watu wakauliwa mpaka kile kiasi chao ambacho kwamba walishiba. Sasa aqida ya Khawarij ya istihlalu dima na takfiru lmuslimin, aqida hiyo hiyo ndio iliyoshikwa na Mawahabi. Mawahabi aqida yao ni takfiru lmuslimin. Aqida ya Mawahabi ni takfiru lmuslimin. Hivi tunavyozungumza, ukitawassal na mtume ni shirki. Wewe ukienda kwenye kaburi la mtume kwa mfano, ukifanya tamassuhi na kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mushrik. Hii ndio aqida ya Kiwahabi. Kwa hivyo wale ambao ni Waislamu wenzao waliotofautiana na wao katika mawazo, waliotofautiana na wao katika baadhi ya afkari, kwa wao wamechukua fikra zile ambazo hazinasibiki na masala ya kiaqida, wakazilazimisha. Kwa mfano mambo ya tawassul, wakailazimisha tawassul waitie katika mlango wa aqida, ili iwe ni nafasi ya kuwatoa wanaofanya tawassul, kuwatoa katika Uislamu. Na mtu akitoka katika Uislamu kumbakia nini? Sambakia uliwe huyo. Hii ndio aqida ya Kiwahabi, ndugu zangu, aqida ya Kiwahabi. Sisi hapa Uislamu wetu una walaki, una kasoro. Uwe Muislamu safi ni mpaka uwe kama wao. Ndugu zangu, hii ni nukta ya kwanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nukta hii alizungumza wakati akiwasifu Khawarij. Mtume asema yaktuluna ahla alislam wa yadauna ahla alawthan, watakuwa Khawarij wakiwaua Waislamu wenzao, wakiwaacha nani? Wakiwaacha wenye kuabudu masanamu. Ndugu zangu, niwaulize, ni lini mulisikia mawahabi wamepigana vita na wasio kwa Waislamu, wamepigana vita na makafiri kadiman wa hadithan? Futuhati zote, Salahuddin al-Ayyubi, hao kina waliosimamisha ad-Dawlatul Uthmaniya, kila unayemsoma mtu ambaye alikuja akafanya fathi akapigana na wasio kwa Waislamu, utamkuta asili yake ni msufi, ni mtu anayenasibika na tarika. Mawahabi kitarikhi, na kama kuna mtu ambaye aweza akaleta kitabu cha tarikhi alete kitarikhi, hakuna mahali mawahabi wamesimama kupigana na makafiri wala wamesimama kupigana na Mayahudi. Vita vyao vikubwa, makafiri wanaokufaa kupigwa ni kina nani? Ni Waislamu wenzao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hili amelizungumza. Tuzungumzie jambo la pili ambalo Khawarij walikuwa nalo na Mawahabi leo wanalo. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwasifu Khawarij, katika moja ya hadithi Mtume asema innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffari faja'aluha ala almu'minin. Mtume asema hawa Khawarij watakuwa wakizichukua aya zilizoteremka kuwazungumza makafiri, watazichukua aya hizo hizo wawazungumze Waislamu wenzao. Na leo ndugu zangu, walioshika mwendo huu ni mawahabi. Mawahabi ataichukua aya inayomzungumza Abu Jahali, ataichukua aya inayomzungumza Utba, inayomzungumza Shaiba, inayomzungumza nani, Umayyah ibn Khalaf. Aya hiyo hiyo ataichukua ilete kwako wewe Muislamu. Khawarij walifanya hilo, na mawahabi ndugu zangu watukufu Waislamu ndilo ambalo kwamba walifanya. Ibn Abbas katika maneno yake asema la takunu kalkhawariji, musiwe kama khawarij. Taawalu ayati alqurani fi ahli alqibla, walizifasiri Qurani kwa watu wa misikitini, yani watu wanaoswali.
Wa taawalu ayati alqur'ani fi ahli qibla, walizifasiri aya za Qur'ani wakazifasiri kwa watu wa qibla. Wa innama unzilat fi ahli alkitabi, wakati aya hizo zimeteremka kwa ahli alkitabi wal mushrikin. Fajahilu ilmaha, wakajingikiwa na ilmu ya hizo aya. Fasafaku dimaa wantahabu lamwala, wakamwaga damu wakaiba mali, kwa sababu wamezichukua aya zinazozungumzia makafiri wakazipeleka kwa Waislamu. Zile aya zile ukizisoma zile, Mwenyezi Mungu asema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Zile aya zote zungumza makafiri. Lakini leo unajua hii aya tumika kwa nani? Hii aya tumika kwa mtu aliyekwenda ziarani kwenda kuzuru. Yaani sisi vile tukiondoka tukaenda Lamu kumzuru Habib Saleh Al-Habib Ahmad Al-Badawi, tukiondoka tukaenda Mambrui kumzuru Sharif Saidi, tukimzuru shekhe letu Al-Imam Rahib. Aya ambayo mawahabi hutushambulia nayo sisi, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Aya hii ilishuka kwa makafiri, lakini leo ndio wanaoitumia kutushambulia sisi. Shekhe, nani kwa kwenda kufanya ibada sisi? Kama hamujui kuzuru makaburi na kama hamuna tabia ya kuzuru makaburi, si moja tuonyeshe. Kwani kuna madhara gani akituambia jamani hatujui? Ingawaje hawawezi kusema hawajui. Yule mmoja katika ule mjadala aliofanya na Sheikh Saidi yule, aambiwa sema sijui, lakini mkavu Sheikh, mkavu, sema sijui, ankazana tu hapo hapo, hii hadithi munkar, hadithi ni munkar. Sema sijui ili tukufundishe. Na kama hawajui kuzuru makaburi, waje tufanye nini? Baseme hatujui ili tuwafundishe. Ukiingia maziarani wazuru vipi makaburi? Kwa sababu tuna hakika wao tabia ya kuzuru makaburi hawana, lakini leo wamechukua wale wanaozuru makaburi wakafanyiwa istidlali na aya zilizoteremka kwa mushirikina, aya zile zikatumika ya kuwa ni za wale wenye kwenda kuzuru makaburi. Nitawapigia mfano mwingine wa aya. Tumetangulia kusema ya kwamba wale khawarij walikuwa wakisema la hukma illa lillah, si ndio? Na hii la hukma illa lillahi wameitoa wapi? Wameitoa katika Qur'an, katika suratul An'am, Mwenyezi Mungu aliposema inil hukmu illa lillah, haikuwa hukmu illa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaichukua hii aya inil hukmu illa lillah, na wakazichukua zile aya katika suratul Maida, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humudh dhalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wakazichukua hizi aya wakazifanya kila ambaye hatoi hukumu kupitia kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kafiri. Kwa hivyo hata kama ni Muislamu amepiga shahada, hata kama amepiga shahada, hata kama yuwaswali swala tano, hata kama yuwaswali swala ngapi? Swala tano. Tabia hii ndugu zangu, tumesema ndiyo mawahabi walioishika. Soma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi wala yashfa'una illa liman irtada. Hizi aya mbili hizi aya mbili mawahabi wamezitumia leo kwa yoyote ambaye yuwatafuta shafaa kwa mtumi au yuwatafuta shafaa kwa watu wema au yuwatafuta shafaa, yani maadamu yuwatafuta shafaa, watafuta kuombewa, sawa, basi wewe aya zako tutakazokupiga nazo, wala yashfauna illa liman irtada, aya yako tutakayokupiga nayo, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Sasa huzichukua aya zilizoteremka katika masala mengine wakazipeleka katika masala mengine watu kama hao. Miongoni mwa tabia ambazo khawariji wanazo na leo mawahabi wanazo ni ukosefu wa adabu. Yule Dhul Khuwaisira alipokuja kwa Mtume alimwambiaje? Ya Muhammad. Alikuja ya Rasulullah, ya Muhammad, ni ukosefu wa adabu. Akamwambia Mtume, i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu.
Huu ni ukosefu wa adabu, si ukosefu wa adabu? Naambieni ni wahabi gani mwenye adabu? Antajeni mmoja tu, mmoja tu ambaye ana adabu. Mawahabi wote hawana adabu. Yule mmoja juzi Sheikh Said Ali Hassan alitoa clip. Sheikh letu Sheikh Said Ali Hassan, aina thara min athuriya. Watu hawamjui Said Ali Hassan, Sheikh hawamjui, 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 hawamjui. Sawa, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mwenyezi Mungu amempa, Mwenyezi Mungu amzidishie. Na sisi ambao twatwalitwali kidogo kidogo, hata kama hatukufika kule, basi angalau kidogo, eh? Angalau kidogo. Aina thara min athuriya. Sheikh Said Ali Hassan ni thuriya, ni nyota. Yule aliyemjibu ni athara, ni mchanga. Sheikh kukatoka klipu Said Ali Hassan, ukiangalia klipu yake hakutukana mtu, amezungumza Ibn Uthaymeen amesema kadha wassalam. Akatoka yule mmoja eti asema yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, ametumwa aje amnasih Sheikh Said Ali Hassan akiwa bado yuko hai. Fatwa aliyoizungumza yeye ambayo iko katika Nurun ala Darbi ya Uthaymeen, si kwamba hichi kitabu labda kiko mbinguni hakionekani. Chapatikana, watu wanavyo, na hata kama hujakiinua kwenye PDF, ukiingia tele ukiandika tu fatawa Nurun ala Darbi zitakuja mujalladi zote. Watu waliporudi katika fatawa Nurun ala Darbi kukaonekana ya kuwa hazipati. Kwake yeye aona amemkosoa Sheikh Said Ali Hassan. Sheikh letu Sheikh Izzuddin amwambia njoo tuzizungumze hizi ibara, mpaka leo hajatoa clip. Mpaka leo alfajiri asubuhi naangalia naona ametoa clip, sijui kuzungumza. Mimi nikatarajia katika ile clip atamwambia Sheikh Izzuddin niko tayari. Biri. Nazungumza alifanya Sheikh birri Sheikh, ndio ajue kwamba hawa watu hawatukani, watu wanketi wasoma. Lakini ninachotaka kizungumza hapa, angalieni lugha ya ukosefu wa adabu aliyoitumia huyu kijana huyu ambaye amefukuzwa kwao Tanzania, sasa mashukio yakawa ni hapa Kenya. Angalia ile lugha ya ukosefu wa adabu aliyoitumia wakati Sheikh Said Ali Hassan aweza akamsomesha elimu ambazo kwamba hajazisikia. Unaelewa? Lakini mashekhe, kama kuna dhehebu ambalo lina ukosefu wa adabu, mawahabi walimkosea adabu Mtumi, Khawarij, na huku mawahabi hawakosea adabu nani? Wanazuoni. Na wala sio Sheikh Said Ali Hassan tu. Sheikh Said Ali Hassan yuko huku kwetu. Huyo bwana alikuja akatoa klipu ya kumtukana Al-Habib Ali Al-Jufri, alikuja akatoa klipu ya kumtukana Al-Habib Umar ibn Hafidh. Kisha katika ile klipu ya Sheikh Said Ali Hassan, wakati pale mwanzo akatoa, amwambia wajua, wallahi ni uzuri kukukosoa haina maana kwamba na kudharau, yani kujifanya lugha ya tawadhu. Ghafla akajisahau, kwa sababu at-tabu ghallabun. Wewe ukajifanya mpole, lakini kwa sababu tabia yako si upole, ukitahamaki umfanye nini? Umerudi kule kule. Akitahamaki akarudi kwenye ukosefu wake wa adabu. Miongoni mwa tabia walizokuwa nazo Khawarij ambazo leo mawahabi wanazo ni at-taalumu. At-taalumu, yani kujiona mtu kwamba yeye ni mwanachuoni, kujiona kwamba yeye nani? Ni mwanachuoni kuliko watu wengine wote. Na hii ni tabia mawahabi wanayo.
Mimi sikwambii Wahabi aliyesoma, hata Wahabi ambaye hajui furudhul wudhui, itikadi yake yeye ana elimu kuliko mashekhe wa kitwarika. Hii ndio hali ambayo kwamba ndugu zangu, na baadhi ya tabia nyingine ambazo kwamba watu kama hawa wanazo. Ndugu zangu, tumalizie, tuona wakati umekwenda. Miongoni mwa ulama waliotangaza kwa kinywa kipana ya kuwa mawahabi ni khawarijul asri, ni khawarij wa zama hizi, ni mwanachuoni Al-Allama Ibn Abidin Al-Hanafi. Al-Allama Ibn Abidin Al-Hanafi katika kitabu chake Raddul Muhtar amezungumza wazi katika mujalladi wa 4 ukurasa wa 2, akasema kuwa hawa mawahabi hawa ni khawarijul asri, ndiyo khawarij wa zama hizi. Miongoni mwa ulama waliotangaza ya kuwa mawahabi ni khawarijul asri ni al-Imam al-Habib al-Allama Ahmad Zaini Dahlan. Ahmad Zaini Dahlan, ile jurumia ile tunaisoma ile jurumia, kuna ile sherehe yake Dahlan. Basi yule mwanachuoni aliyotia ile sherehe ile, huyu ni mwanafunzi wa Al-Habib Al-Imam Qutbul Irshad wa Ghawthul Bilad Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, ni katika wanafunzi wake wakubwa. Huyu mwanachuoni ni katika waliotangaza kuwa mawahabi ni khawarijul asri, na ana vitabu tumbi nzima vya kuwajibu mawahabi. Al-Sheikh Khalil Ahmad As-Saharanfuri Al-Hanafi, Al-Sheikh Khalil Ahmad As-Saharanfuri Al-Hanafi katika maneno yake asema Muhammad ibn Abdul Wahhab wa atba'uhu min al-Khawarij. Muhammad ibn Abdul Wahhab na wafuasi wake ni katika Khawarij. Al-Sheikh Ahmad Swawi Al-Maliki asema al-Wahabiyatu al-Khawarij alladhina yuharrifuna ta'wil al-kitabi was-sunna wa yastahilluna bidhalika dimaa al-muslimina wa amwalahum. Na wanazuoni wengi hapa ndugu zangu ambao wametoa fatwa za kuwa mawahabi. Tunaye Sheikh Uthman ibn Mansur at-Tamimi, tunaye Sheikh Uthman ibn Sanad, tunaye Sheikh Muhammad ibn Suleiman al-Kurdi. Hawa ni katika madhhabi Shafi'ia, Malikia, Hanabila. Katika maibadhi wako waliotangaza ya kuwa mawahabi ni khawarij. Tunaye Jaidul Kharusi, katika Zaidia tunaye Sheikh Muhsin ibn Abdul Karim. Hawa wote watangaza kuwa mawahabi nani? Ni khawarij. Hawakujisemea tu, lakini ni kwa sababu ukiangalia sifa za khawarij walizokuwa nazo, sifa hizo hizo ndizo walizonazo hawa mawahabi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, al-khulasa, kumalizia mazungumzo yetu, yanayopitika leo duniani, umwagikaji wa damu yanayopitika leo haya tunayoyaona, ikhtilafu zilizoingia ni kwa sababu mawahabi wameishika ile bendera. Na mfano mdogo ndugu zangu ni haya masala ya mwezi. Kwani kuna madhara gani wao wakiswali Jumapili, sisi kuswali Jumatatu? Kuna madhara? Lakini angalia balbala iliyoingia katika mitandao, angalia fujo waliotia katika mitandao. Sisi Chief Kadhi kutangaza ya kuwa atafuata Saudia, sisi tukaswali siku inayofuatia, si kwamba tumeanza leo, hapana. Sisi msimamo wetu siku zote ni kuangalia mwezi kwetu, wala sisi hatuangalii mwezi wa Ramadhani tu. Nataka ieleweke ndugu zangu, sisi twarika ada yetu tuangalia kila mwezi. Mwezi wa Muharram tutauangalia, mwezi wa Safar tutauangalia. Mawahabi miezi wanayoangalia ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Idi, mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu wapate nafasi ya mizozo.
Sisi hatujawaambia kuwa msiswali kesho, swalini mtakavyo. Hii lazima ya kuwatangazia watu kwamba watakaofunga kesho watapata madhambi, watakaofunga kesho ni kadhaa. Kweni hawa wanaosema kwamba kufunga kesho yafaa ni wavutaji bangi? Ni watu hawakusoma? Ndugu zangu, tubakini katika tarika, tubakini katika hii tarika. Hii tarika tulionayo ni min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibin. Ni min baini farthin wa damin, imetoka kati ya choo na damu, yani ni kitu safi. Maana kusema imetoka kati ya maana maziwa, mtu asije akasema msikie asema tarika inatoka min baini farthin. Taratibu. Mwenyezi Mungu alipoyazungumza maziwa kwenye Qur'ani alisema maziwa yatoka min baini farthin wa damin, maziwa hutoka kati ya damu na choo. Labanan, kukatoka maziwa khalisan, masafi, saighan lisharibin, ambayo watu wakianwa yako tamu. Mwanaelewa mashekhe? Kwa hivyo hii tarika tulionayo biidhnihi tabaraka wa taala, mtu akiishika vizuri na akaihudumia vizuri na akasimama katika misimamo mizuri ya tarika, insha Allah wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndiyo yale ambayo kwamba tumekusudia kuyazungumza, pamoja na kwamba mengi tumeyaacha na wakati nao umekwenda, lakini kikubwa tulichokuwa twakilenga ndugu zangu ni mkae mkijua ya kwamba Khawarij hawajaisha. Khawarij tuishi nao, na hawa Khawarij msije mkasema ni makafiri, ni watu wavaa makanzu, wavaa kofia, waingia misikitini waswali, watuswalisha, na wana sauti mzuri mzuri, wana mighani ya ajabu ajabu dhahiri, wana maiki wazungumza, lakini ukiwaangalia vitendo vyao, wao na Khawarij hawana tofauti yoyote. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia, leo tutafunga mihadhara yetu ya Dhulhijja. Kesho hatutakuwa na muhadhara, lakini tutakuwa ndani ya saumu kwa wale ambao tutaswali Jumatatu inshallah. Msikiti wetu huwa Swalihina, tutaswali Jumatatu saa 1:30 ndipo tutaswali, kwa sababu twaswali ndivyo alivyotufundisha Mtume kwamba tuangalie mwezi siku ya 10 tufanye nini? Tuswali. Tutaswali Jumatatu inshallah saa 1:30. Mwenyezi Mungu akituafikia mwezi wa Muharram tutakuwa na mihadhara mingine katika zile siku 10 kabla ya hafla ya Hijra, tutakuwa na mihadhara mingine, lakini hii itakuwa ni baada salati al-maghrib. Tutatangaziana ukifika wakati wake. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu, tuwashukuru nyote ambao mmehudhuria hii mihadhara kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya 8. Mwenyezi Mungu inshallah awabarikie. Tuwashukuru walimu wote waliokuja kuzungumza. Tuishukuru Al Ihsaan TV ambayo wamechukua mihadhara yote hii iliyozungumzwa. Nenda Al Ihsaan TV, ule muhadhara unaotaka utauona uko pale, umepelekwa muhadhara kama ule. Tuwashukuru na wao, Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.